Niwashukuru Wanaikungi, niwashukuru kwa mapokezi haya ya heshima kubwa, lakini zaidi zaidi nimefurahishwa na vibe lililoko hapa. Wananchi wamechangamka sana, wamechangamka sana, na hii inaonyesha kwamba mmetusubiri kwa hamu kubwa. Asanteni sana Wanaikungi. Ndugu zangu, kama walivyosema wagombea wa ubunge, mambo mengi yamefanyika hapa Ikungi kwenye sekta mbalimbali, kwenye sekta mbalimbali, na tukianza na kazi ya umeme, vijiji vyote vya wilaya hii 101 vina umeme, na tunaendelea na kazi ya kuunganisha kwenye vitongoji. Mbele tunakokwenda, mkitupa ridhaa, tunakwenda kumaliza kazi yote Tanzania nzima, kila mtu awe na umeme. Lakini pia kwenye afya, mbali na kazi tuliyoifanya, tunajipanga kujenga vituo vingine 10 vya afya ndani ya wilaya hii. Vituo vitano kwa Ikungi Mashariki ambavyo vitakwenda kwenye maeneo ya Siuyu, Ligwa, Mkiwa, Isuna na Mang'onyi, na vituo vingine vitano kwa Ikungi Magharibi ambavyo vitakwenda Puma, Muntiri, Minyuge, Igombwe na Mwaru. Huko tutakwenda kujenga vituo. Kwa upande wa elimu, mbali na yaliyofanyika, tunapokwenda mbele na mkitupa ridhaa, tutaendelea na sera yetu ya elimu bila malipo, lakini pamoja na kuendelea kuongeza miundombinu ya madarasa ya shule za msingi na sekondari hapa Ikungi. Lakini zaidi ya hapo, tunajipanga kujenga chuo cha ufundi ndani ya wilaya hii. Ndugu zangu, kwenye kilimo tutaendelea na mambo yetu ya ruzuku ya mbolea na pembejeo, lakini zaidi ya hapo tutaanzisha vituo vya ukodishaji wa zana za kilimo, matrekta na zana zote kwa bei nusu inayotozwa na sekta binafsi. Lakini vile vile tutakwenda kujenga ghala la kuhifadhi mazao. Ndugu zangu, kwenye ajira za vijana, awamu iliyopita tumefanikiwa kuleta kiwanda kimoja kikubwa